Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, katika kipindi chetu cha BBS leo pia na bado nakuletea mvutano ambao unaendelea kwa sasa kati ya Ashraf Suleiman na bondia wa uzito wa juu wa hapa nyumbani Tanzania, ambaye vile vile pia ni bondia wa kickboxing na ni bondia wa boxing kwa hapa nyumbani, uzito wa juu heavyweight, Ashraf Suleiman kutoka kule pande za Zanzibar, ambaye vile vile yeye ni bondia ambaye anaheshimika sana kwa hapa nyumbani Tanzania kwa kucheza mechi zake vizuri sana na ni bondia mkongwe wa siku nyingi. Vile vile kuna bondia ambaye sasa hivi anamletea fujo sana na anamletea upinzani sana, ni bondia chipukizi ambaye anaitwa Jongo Jongo kutoka kule pande za Bagamoyo. Umeshaona kwa maana hiyo sasa hivi kuna mvutano mkubwa sana kati ya Jongo Jongo na Ashraf Suleiman. Ibane, mapromota nadhani mmeshawaona. Nadhani mshawasikia wakikolomeana. Hebu tumsikilize kwanza Ashraf Suleiman alikuwa ananiambiaje nilipopata chance ya kukutana naye. Hebu tumsikie Ashraf alikuwa ananiambiaje kuhusiana na bondia Jongo Jongo.
Lakini kuna bondia mwingine chipukizi wa heavyweight boxing, Jongo Jongo, namfahamu?
Jongo Jongo namfahamu, unajua mechi yake ya mwisho aliyokuwa ameweza kufanya vizuri katika mechi hiyo, ila tu namkaribisha katika mashindano ya ngumi kama ni mkongwe. Jongo Jongo namkaribisha, japokuwa amesonga sana mbele kuja mechi yake kesho kutwa, lakini mimi namwambia akimaliza hiyo ajue kwamba kuna heavyweight ambao bingwa wa Tanzania PST ambao karibuni miaka yote nipo bado, akiweza kumaliza hapa ujue ndo amefuzu katika heavyweight ya hapa Tanzania.
Lakini yeye mimi nimfuata kule Bagamoyo nikaongea naye akasema bana, mimi Ashraf namtafuta, kwa hiyo mimi nakupa taarifa kabisa, Jongo Jongo anakutafuta popote hapa. Yeye kasema anakutafuta hata mtaani.
Mimi Jongo Jongo namkaribisha, ikiwa mimi kama ni mkongwe Jongo Jongo sikuona kwamba ni boxer ambao anaweza labda anaweza akanisumbua. Jongo Jongo hawezi kunisumbua. Ni mtu ambaye anaona ndo kwanza anaanza kutembea tata, hata kuchanganya bado. Ameshaanza kutembea lakini bado. So mimi mwenyewe nimeona performance yake. Sijui tu ndugu yangu alipotea vipi njia mchumia, lakini ili akitaka kuona kwamba ngumi zinaenda wrong ama kuweza kwamba kuona ngumi hazitaki, naomba asogee katika area hii akutane na Mzanzibari ambao mbishi, ambao amekutana na vyuma vingi kama mwenyewe unavyoona ni kwamba katika rekodi zangu zote, yani mimi mwenyewe ndo Ashraf Suleiman ambao bingwa wa Tanzania ambaye mzee wa misumari.
Ashraf Suleiman alivyokuwa akimzungumzia bondia Jongo Jongo, umeona. Vile vile nilipata chansi ya kuonana na Jongo Jongo mwenyewe katika bahati ambazo nilibahatika kukutana naye, kumtembelea kwa mazoezi yake, nikapata vile vile chance ya kumsikia akimzungumzia Ashraf Suleiman kuhusiana na jinsi anavyomuona na anamzungumziaje yeye mwenyewe kiujumla.
Mojawapo ya kiporo hiki kuna Ashraf Suleiman, nadhani unamjua.
Ya Ashraf Suleiman namjua, ni bondia mkongwe, ni bondia mzoefu na namheshimu, nampa respect. Ya
Vizuri sana. Lakini yeye vile vile alituma salamu hapa juzi kati, anakukaribisha kwenye fani katika uzito wa heavyweight. Ulizipata?
Habari kwa kweli nimezipata, amenikaribisha vizuri na maana yake tumeyasikia, ila Ashraf muda wote wakati wote nasubiria kwanza nimalize hii fight ya tarehe 29, alafu toka hapo hichi kiporo tutakitafuna.
Vizuri sana. Lakini yeye anasema kwamba anakukaribisha. Ila anakwambia kwamba hakikisha kwamba promoter anapojitokeza usikwepe kusaini.
Ashraf Suleimani mimi mwenyewe namtafuta kama nyama, kwa sababu huu ni mwamba mgumu, huu Jongo Jongo. Naamini Ashrafu hawezi kupasua umwamba, kwa sababu Ashrafu ni bondia mkongwe na vile vile nikasema kiwango chake ni kidogo sana kucheza na Jongo Jongo. Namhakikishia Ashraf Suleimani raundi kwenye raundi ya 6 afiki, nitakuwa tayari tushamaliza kazi.
Nadhani umeshaona kwamba Jongo Jongo jinsi anavyomzungumzia Ashraf Suleiman na umeshaona Ashraf Suleiman jinsi anavyomzungumzia Jongo Jongo. Kwa maana hiyo sasa hivi hii ni mechi ambayo kusema kweli ni mechi ambayo inasubiriwa na ni mechi ambayo ni nzuri, ambayo wadau, wapenzi na mashabiki na wadau wa mchezo ngumi wanataka waone. Umeona hapa nyumbani Jongo Jongo, Ashraf Suleiman, nani kweli, nani champion kweli wa uzito wa juu wa hapa nyumbani Tanzania. Ushaona maana. Kwa hiyo naomba ni fursa nzuri kwa mapromota na kuwaweza kuwaletea mashabiki wa mchezo wa ngumi kwa hapa nyumbani upande wa uzito wa juu heavyweight.
Tunataka burudani, mapromota changamkieni fursa kama hii ili tuweze kuwaona, maana watupe burudani. Kuna wakina Mwapao, kuna wakina Jackson Group, Simiyu Selemani, Simiyu umeona, kuna wakina Super D, mapromota wapo kibao sasa hivi, wapo wengi ambao kusema kweli, kuna wakina promota wengine kama vile Kaike Siranju, wako wengi. Kwa maana hiyo, maana mechi nzuri sana hii. Wa mabondia wanataka kazi kazi, na mashabiki na wadau wanataka kuiona mechi kama hii. Kwa maana hiyo, msitunyime burudani nzuri kwa kutupa mechi nyingine ambazo kusema kweli ni za kawaida, na wakati mechi kama hii inaonyesha kabisa kwamba ina mvuto na ina mashabiki wengi na watu ambao wanaitegemea na wanataka kuiona na tunasubiri kuitazama. UKC TV tuko pamoja namna hii.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.